Mtu amebarikiwa na Mungu. Umebarikiwa wewe mtoaji, umeshika miaka yote mtoaji, kifunga uchumi wako. In the name of Jesus. Ondoka, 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 ondoka. Pepo uliyepita kwenye maisha ya mtu huyo, unamwekea umaskini kwa sababu umefunga kwenye moyo wa kutoa. Umeondoa moyo wake usio moto kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Toka, unavuruga maisha yake in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus, get out. Fire in the name of Jesus. Kifunga kwa sababu ya kutoa. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Pepo uliyepita kwenye maisha ya mtu huyu kuanzia sasa, ondoka kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. Fire in the name of Jesus. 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 Fire in the name of Jesus. Yoyote ambaye hajatoa kwenye eneo la ndoa na vifungo vimefunga kwenye ndoa yake, ninaamuru ile moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Pepo na wewe kifungo uliyefunga maisha ya mtu huyu kuanzia sasa ninakuapisha katika jina la Yesu. Toka in the name of Jesus. Toka in the name of Jesus. Toka in the name of Jesus. Toka, achia maisha ya mtu wako kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia sasa. I command you. Ninakuamuru kuanzia sasa. Ninakuapisha katika jina la Yesu. Ninakuapisha. Haya, nakuondoka, ondoka, ondoka. In the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Toka, achia kwa yake, toka, achia kwenye eneo lake la ndoa, kwenye uchumi. Fire in the name of Jesus. Kuanzia leo ni mwisho, hutashika tena. Uchumi wake umefunguliwa, ndoa yake eneo, I command you in the name of Jesus. Ulishika kuzuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuapisha kuanzia sasa. Toka in the name of Jesus. Toka, achia maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu, maisha ya watu hawa. Fire in the name of Jesus. Moto, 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 we. Toka, ondoka. Ondoka. Moto kwa jina la Yesu. Nataka olewe.
Sitaki olewe.
Nini?
Mimi ni bibi yako.
Na wewe bibi yake.
Sitaki olewe.
Sasa nini kuondoka, ondoka, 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 ondoka. Fire in the name of Jesus. So, come on. Fire in the name of Jesus. Ondoka, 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 ondoka. Fire in the name of Jesus. Ondoka, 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 ondoka. Fire in the name of Jesus. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka ndani yake. Fire, come out. Fire, come out.
Huyo anakufa huyu.
Jesus. In the name of Jesus, wewe roho ya mauti.
Nimeagiza tumuue.
Huwezi kumuua. Haya, ondoka kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo hii kwenye maisha ya huyo mtu huna nafasi.
Narudi tena.
Unaona shetani anapokuwa mjanja, si unaelewa? Maana lazima kuwa kuna connection na kutoa. Kwa pepo zinakuwa zinaingia zinafunga, kama hapa ni uhai. Kama huyo ni mwingine ni ndoa. Si unaelewa? Maana wengine ni nini, lakini ulinzi mwingine unakuwepo ukiwa unafanya nini? Unatoa. Sasa shetani anakufunga, si anawafunga?
Nafua.
Si anawafunga watu wasijue, ili aweze kutesa kwenye maisha ya watu. Wakati niko pale leo Mungu ananisemesha kuna mwingine kwenye eneo la ndoa kwa sababu hiyo nikaondoke. Ndio maana naona miale ya nini? Ya moto.
Wewe ongea hapo, huyu haolewi.
Kwa Mungu anataka kufanya nini?
Yaani huyu haolewi, haolewi.
Kuwafungua watu. Bwana asifiwe sana.
Ongea hapo, huyu hataolewa.
Kwani mimi sababu ya kuita mbele ilikuwa ni ndoa? Si unanielewa? Kwa hiyo ile kwa sababu haujaanguka pepo, usifikiri uko salama.
Nachukua natumikisha mikazi huko. Natumikisha mikazi.
Inawezekana vitu vyako vimefungwa ila pepo hajakaa ndani yako.
Yaani kachoka.
Ngoja nikae hapa juu niongee.
Kuna maneno mwenyewe anafanya kujivuta vuta.
Usisikilize huyo, nisikilize mimi. Si unanielewa?
Nisikizani mimi hapa.
Shida ni kwamba hawa wana akili na wanajua utoaji wa sadaka maana yake nini kwenye ulimwengu wa roho. Wao wenyewe mashetani wakitaka watu hao wawashikilie au wawatume majini atumwe, lazima wapewe sadaka.
Huyu hataolewa.
Si unanielewa?
Wewe ongea tu hapa, hataolewa.
Sasa kitu kinachofanyika ni kwamba si tayari kuna hivyo vitu.
Yaani huyu
Ndio maana naongea hivi.
usiku nabeba.
Mungu ana nguvu kuliko hawa.
Natumikisha mikazi. Asubuhi kukicha anaenda kazini huko.
Hii nimeiruhusu aendelee nionyeshe hichi ili ujue ninachokisema, nilichokuwa nakifundisha wenyewe kuzimu hawafurahii.
Yaani sijui kafuata nini huku leo. Bwana Jumapili anashindaga nyumbani hadi kanisani, yaani sijui kaletwa na nani.
Kwa nini aende kanisani? Nani anamzuia?
Sijui, akaletwa na nani sijui.
Nani? Wewe unajua aliyemleta?
Yaani Jumapili anaaga kazini, bwana mama, mimi Jumapili naenda kanisani, naenda kanisani.
Ehe.
Lakini ikifika hiyo Jumapili analala usingizi usiku, Jumamosi, Jumapili, lakini haendi kanisa.
Haendi nyumbani.
Anashinda tu nyumbani.
Nani anamfanyaga asiende? Kwa nini mnamzuia?
Yaani sijui kaletwa na nani? Sijajua kaletwa na nani.
Kwa nini mnamzuia? Wewe umefuata nini kwa huyu? Wewe ulisema unaitwa bibi, umefuata nini kwa huyu? Umefuata nini bibi? Kwa nini usiende kukaa kwenye ubibi wako na kaa kwa huyu? Kwa nini unazuia asiolewe? Kwa nini unazuia asiolewe? Huwezi kuongea. Huwezi kusema. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuonyesha ili ujue kwamba Mungu anazo nguvu na anachosema ni kweli. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana? Maana wengine ukiwafundisha hivi hivi hawaelewi, mpaka waone hivi ndio wanaamini. Tunaelewana? Sasa Huyu anasema leo Mungu anamfungua leo. Na huyu pia Mungu anawafungua. Sababu aliyeamua kuwafungua na kutuma neno ni nani? Kwa hiyo hata mapepo yaseme, nilikwambia hao ni wakina nani? Tai. Usisahau eh? Wao tai dawa yao ni kuwafukuza. Unaelewa? Dawa yao ni kufanya nini? Kuwafukuza. Kwa hiyo haijalishi hata kama wewe hujapiga pepo hivi, ila nguvu ya Mungu ipo na inafika mpaka kwenye eneo lako lililofungwa na nguvu ya Mungu. Sema kuanzia sasa. Ule moto ulao. Ushuke sasa. Ushuke. Jina la Yesu. Vifungo vya ukoo vya wapi viko wapi? Huko. Ule moto tunaoita si unashuka hapa na nguvu ya Mungu inaonekana hii. Hata huko nguvu za Mungu zinawakuta. Hebu sema amina kama unaelewa. Hebu sema fire. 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 Fire.
Kakake amekufa. Na huyu lazima afe.
Wewe unataka kunijua?
Hapo alipo hana kazi.
Wewe unataka kunijua?
Analia usiku na mchana aolewe apate kazi. Na haolewi apate kazi.
Wewe unataka kunijua?
Wewe ni nani? Niachie. Niachie.
Eh, mwachie. Wewe unataka kunijua?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Wewe unataka kunijua? Wewe mwachie tu. Wewe unataka kunijua? Unataka kunijua? Moto kuanzia kwenye unyayo wako mpaka kwenye utosi. In the name of Jesus. Fire! In the name of Jesus. Moto unaomchoma huyu pepo uchome na walioshika maisha yako. Moto unaochoma mapepo uchome na walioshika kwenye maisha yako. Kama ishivyo Mungu wangu. Ikiwa Mungu wangu ni Mungu aliye hai, yeye ni moto ulao. Bwana wangu ni Yesu. Ule moto ulao, yule Mungu aliyejidhihirisha kwenye moto ulao mahali hapa. Moto ufike mpaka kwa mapepo yanayoshika maisha yako. Moto ufike huko kwa jina la Yesu. Kama anavyokimbia huyu na waliokushikia wewe wakukimbia kwa jina la Yesu. Wakimbia kwa jina la Yesu. Walioshika uchumi wako wakimbie. Walioshika ndoa yako wakimbie. Walioshika afya yako wakimbie. Mikono yao iwake moto. Miguu yao iwake moto. Vinywa vyao viwake moto. Miili yao iwake moto. Sema fire. Kila waliojificha. Wamefikiria hawaonekani. Moto unaenda kuwafichua. Sema kila waliokuja kwa siri. Moto unaenda kuwafichua. Sema nawatumia moto. Nawatumia moto. Nawatumia moto. Nawatumia moto. Fire! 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 Moto ulao. Moto ulao. Hem, sema washike moto. Haleluya. Usisite kutoa, ila usitoe ovyo. Kwa sababu ukitoa ovyo huwezi kuona faida, si ndio? Amina. Leo nimekufundisha sadaka, ukitoa unajua unatoa nini, si ndivyo? Amina. Unajua hata kama ukija madhabahuni kutoa sadaka Jumapili hautoi kwa hasara. Amina. Naamini kuanzia leo utakuwa mtoto mzuri. Amina. Haleluya. Haya, kingine mmemsikia yule dada sijui yuko nje sijui yuko wapi. Wakati tunamwombea hapa, ka. Wakati tunamwombea hapa, umesikia pepo alichokuwa anakisema kwamba Jumapili anaweza kaaga ataenda kanisani lakini anakaa wapi? Analala. Wengine wanakutwa na hiyo shida. Tunaelewana? Pigianeni simu nyoa watoto. Mshtue mwenzako, usimwone kaanguka kapotea ukasema huyu kashaachana na Yesu. Sijui unanielewa? Mwingine anaweza kukuta nauli, mwingine sijui nini, mwingine kakata tamaa, mwingine kachoka, mwingine kaja kaombewa jambo lake bado halijatokea.
Mwingine kashazurura wewe, kafika sehemu ya mwisho kwa profeti na kwenye hapo kaona bado anachelewa, kaona si unanielewa?
Amina.
Watafuteni hao wapendwa. Sawa eh?
Amina.
Ukikutana na mtu ambaye hataki, sawa, ile ukiona na changamoto, nishirikishe, baba yule ana changamoto kwa sababu hii na hii. Ndio upendo wa Mungu. Tunaelewana?
Amina.
Usifanye eti kwa sababu tunataka kanisani kwetu tuwe na watu wengi. Mimi hata wakibaki wawili wawili. Nimeanza kuhudumu kwa mtu huyu mmoja mpaka nimefika hapa. Ila si sawa kuwa na watu tena unakaa nao mtaani na wanaacha njia ya Mungu na unawaangalia au wenyewe unawafahamu. Unanielewa? Unanielewa vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa nachosema?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akusaidie kwa kukumbusha, sawa? Wewe ukikutana naye mwambie tu, akikataa ni yeye. Sawa? Akikujibu vibaya, akasema sijui nani aliniuzi, sijui nini na nini, jishushe. Kama akinisema mimi nisaidie kumuomba msamaha basi. Sio kwa sababu kuomba msamaha ni watu wenye akili na busara, ni jambo jema sana, wala sio kujidhalilisha wala kuona jambo la ovyo. No, ni jambo la busara na la hekima. Ukifanya mimi nitafurahi. Bwana asifiwe sana. Unanielewa? Mimi ni mtumishi wa Mungu na kuagiza, ukimkuta mtu mshtue, mwambie. Haleluya. Jumapili ijayo itakuwa ni Pasaka, si ndio? Itakuwa ni Pasaka, si ndio?
Amina.
Tutafanya ibada masaa haya mawili na itakuwa ni ibada ya utoaji. Yesu anapofufuka na sisi tunatoa kama Ibrahim. Neno letu ni hili hili 15 Mwanzo. Sawa?
Amina.
Ila kaombe, kamsii Mungu. Mwambie Mungu, unataka nitoe nini? Sawa? Huna kitu cha kufanya cha kutoa. Sijui nikwambieje, lakini natamani mtu asikose kitu cha kutoa. Sawa eh? Bwana asifiwe sana. Na nami nione tukisema kwa ajili ya nani? Mungu atakubariki.
Amina.
Kaanze kuombea kuanzia leo mpaka Jumapili.
Amen.
Nani amenielewa? Kama leo mpigie Yesu makofi.
Subscribe to the channel activating the bell and comment what you thought, give like and share.